Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ikiwa leo ni siku ya mwanzo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunamshukuru Allah azza jalla jalaluhu kwa kutufikisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa hai. Tuseme alhamdulillah kwa neema hii, kwa sababu wapo wengi wenzetu ambao walikuwa wanatamani angalau waingie tu kuifunga japo siku moja, lakini Mungu hakuwaafikia. Katika wengi ambao hawakuafikiwa, sisi tumebahatika. Ni jukumu letu kumshukuru Mwenyezi Mungu juu ya neema hii, ili Mwenyezi Mungu atuzidishie neema zake, kwa sababu ahadi yake anasema, wala in shakartum la azidannakum, mnaposhukuru neema zangu nami nakuongezeni. Ndugu zangu, tutakuwa madhalim iwapo hatutoanza kuzungumza maudhui yoyote tunayoanza kuambizana ndani ya Ramadhani, maudhui yakawa nje ya Ramadhani. Na imekuwa ni ada kwamba darasa zetu zote zitakazoanza katika mwezi wa Ramadhani lazima kwanza tuzitaje fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndipo baadaye tuingie katika maudhui nyinginezo mbalimbali. Aya ambazo nimezisoma ni aya zilizotufaradhisha kufunga saumu ya Ramadhani. Allahu jalla jalaluhu ametunadia sisi Waislamu kwa kutufaradhisha kufunga kama walivyofunga wenzetu waliopita kabla yetu. Ni nini hasa maana ya as-siyam? Anasema as-siyam huwa ta'abbud bitarki al-akli wash-shurbi wal-jima'. Ukisikia maana ya saumu, funga, maana yake ni kufanya ibada kwa kuacha kula na kunywa na starehe kati ya mke na mume, kwa nia ya kuyaacha yote haya tuliyoyataja kwa ajili ya Allah jalla jalaluhu. Fasiyamu ta'abbudun bitarki al-akli wash-shurbi wal-jima'. Maana ya funga ni vitu vitatu hivi: ni kuacha chakula na kuacha kinywaji na kuacha starehe kwa lengo la kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unapofunga hufungi kwamba unataka mwili wako ukonde. Unapofunga hufungi kwa kupunguza samni ambazo zinapatikana katika mwili wako au mafuta. Unafunga kwa lengo, unafanya ibada. Na ibada hii ina nia. Kama mtu ataamka hana nia wala hakuilaza nia hiyo kutokea usiku, Mtume anasema hana saumu. Yajibu alayka an tubayita an-niyya, faman lam yubayyit an-niyya fala siyama lahu. Ni lazima uilaze nia kabla ya alfajiri, kisha uache vitu vitatu hivi. Wakati ambapo unaacha vitu vitatu hivi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda kukuona mja wake unalipata lile lengo la saumu. Lengo la saumu ni nini? Aya ambazo tumezitaja mwanzo wa saumu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, mwisho wa aya la'allakum tattaqun, tumekufaradhishieni funga kama tulivyowafaradhisha waliopita kabla yenu, pengine kwa kufunga huko mtaufikia ucha Mungu. Sasa iwapo hamkuufikia ucha Mungu, bado lengo la saumu litakuwa halijakamilika. Na tizama vizuri sana katika aya tulizozisoma, mwanzo la'allakum tattaqun, mwisho wa aya kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi linnasi la'allahum yattaqun. Hizi aya za saumu zote zimeanza na lengo la saumu ni takwa, na zimemalizikia kwamba kila kitu unafunga ukurasa au unafunga faili kwa takwa. Ukianza unapata takwa na ukimaliza unamaliza na takwa. Kwa nini unadhani? Kwa sababu takwa ndiyo pasipoti ya kwenda peponi.
Suila an-nabiyyu an akthari shay'in yudkhilu an-nasa al-janna, Mtume aliulizwa mambo yatakayowapeleka watu peponi kwa wingi, akasema taqwallahi wa husnul khuluq. Vitu viwili tu vitawapeleka watu peponi kwa wingi: ucha Mungu, taqwa, na mtu kuwa na tabia nzuri. Kwa hiyo miongoni mwa malengo ambayo Mwenyezi Mungu anataka tuyapate ndani ya saumu kubwa lao, la'allakum tattaquna, ili mupate kumcha Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Watukufu, saumu ina fadhila nyingi sana, na hadithi ambazo nitakazozitaja zote zinabainisha utukufu wa fadhila hizo. Lakini kabla ya kuzitaja hadithi hizi, ni vyema tukachukua qabasati min hadhihi alayati alkarima, tukazichambua kidogo tu tupate kufahamu malengo yake. Ya ayuha alladhina amanu, sio ya ayuha nnas, enyi ambao mmekwisha kuamini. Kwa nini Allah asiseme enyi watu tumewafaradhia funga? Kwa sababu Mwenyezi Mungu alitaka kutukhafifishia uzito na mashaka na tabu ya somo. Ndani ya somo kuna tabu, ndani ya somo kuna uzito. Ndio maana baadhi ya watu hudanganya kwamba wanaumwa wala hawaumwi, wanakimbia njaa tu. Baadhi ya watu ikifika Ramadhani roho yake inakwenda mbio, kwa sababu hakuzoea kuacha chakula, hakuzoea kuacha kinywaji. Saumu ina mashaka ndani yake. Kuna baadhi ya watu wanafuta mbinu za kukimbia saumu, mbinu za kwamba yeye apate dharura, angalau apate kichochoro cha kukwepa saumu, kwa sababu ndani yake kuna dhiki, kuna mashaka. Na wanasema katika historia, kuna amiri mmoja wa Waislamu aliletewa bwana mmoja amepatikana mchana wa Ramadhani anakula, kakamatwa akapelekwa kwa kiongozi wa umma kupewa adhabu. Kiongozi wa umma akamuuliza, amaridun anta, wewe unatambulikana, huna maradhi, huna dharura yoyote, wewe sio maadhur katika zilizotajwa, lakini kwa nini unakula chakula mchana wa Ramadhani? Maana angekuwa mgonjwa watu wanajua, lakini kajificha, anatizama kulia na kushoto huku anakula. Ikawa ni kawaida yake, watu wakamkamata akampeleka kwa amiri. Amiri alipomuuliza kwa nini unakula mchana wa Ramadhani, yule bwana akajibu akasema, laqad sami'tuka tuhaddith an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma, Amiri, mimi niliwahi kukusikia unatoa hadithi uliyoipokea kutoka kwa Abdullah ibn Abbas, unasema man sama yawma arafata, yeyote atakayefunga siku ya Arafa, fa inna sawmahu ya'dilu sawma sana, saumu yake ile ni sawa sawa na kufunga mwaka mzima. Laqad sumtuhu, na mimi nilifunga siku ya Arafa, kwa sidaiwi kitu. Anatafuta kichochoro angalau apumzike na dhiki ya njaa. Lakini saumu ina mashaka ndani. Anamsingizia Amiri al-Mu'minin kwamba aliwahi kusikia anasema saumu ya Arafa mtu akifunga adala saumuhu sanatan kamila. Nasema laqad sumtu Arafata, mimi nimefunga saumu ya Arafa, kwa nini unanitaka kunipa adhabu wakati kumbe saumu yangu ilikuwa inatosha mwaka mzima na Ramadhani iko ndani ya mwaka, kwa hiyo mimi sina makosa. Tizama ujanja huu, ni kwa sababu tu saumu ni nzito. Sasa Mungu alipojua kwamba saumu ni nzito, alitaka kutupa baadhi ya takhfifu, hata ile uslubi ya kutuita kutuambia enyi mlioamini, ilikuwa Mungu anataka kuondoa uzito wa funga, kwa sababu unapomsifu mtu, unapompa sifa yule bwana, atakuwa tayari kukuitikia kwa sababu umemsifu. Kutiba pia ni neno, limadha lam yakul kataba Allahu alaykum as-siyam, sema kutiba alaykum as-siyam. Kwa nini asiseme nimeandika? Nasema mumeandikiwa. Lile neno kutiba peke yake ni ishara kwamba asikutie wewe joto, kana kwamba umekwenda umeikuta tu imeandikwa, mwandikaji humjui, wakati kumbe mwandikaji ni Mwenyezi Mungu, mfaradhishaji ni yeye Allah. Amejitoa usimuone kwa sababu ya kukuondoshea wewe mashaka.
Na dhiki na tabu na mazonge na njaa. Kutiba alaikum siyam, neno kama kutiba ala alladhina min qablikum, nalo pia ni takhfifu. Binadamu atakapojua kwamba kumbe amali anayoambiwa aitende yeye si wa mwanzo, walipita kabla yake walioamrishwa, basi lile jambo hata kama ni zito kwake yeye linakuwa rahisi. La'allakum tattaqun, amejua kwamba ndani ya saumu kumbe kuna faida, na faida ambayo haifanani na faida yoyote nyingine, nayo ni ya takwa. Huu ni mshahara. Binadamu anapofanya kazi kuna mshahara ndani yake, basi hata ile kazi iwe nzito kiasi gani itakuwa kwake yeye ni rahisi, ni sahali. Mtume aliyejua hayo yote kwa sababu binadamu amelelewa katika kujua atapata nini baada ya kufanya nini. Na masahaba walikuwa wakimuuliza sana Mtume, tutapata nini baada ya kulifanya hili ya Rasulullah? Hata yule bwana aliyemnyanyua mtoto akamuuliza, huyu naye vile vile anaweza kuhiji? Mtume akamwambia naam, anaweza kuhiji, na wewe utapata ujira unayeandamana naye. Alijua kwamba nafsi zinapenda ujira, nafsi zinapenda thamani na thawabu na malipo. Kwa hiyo hakuna amali yoyote mtu atakayetenda alafu isiwe na malipo yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man salla albardaini dakhala aljanna, mwenye kuswali baridi mbili ataingia peponi. Hakuna amali Mtume anaitangaza ila anaiambatanisha na zawadi yake ni nini, ipate kuwa sahali. Kwa sababu ukiambiwa tu bwana, njoo fanya kazi nyumbani kwangu, fanya kila kitu, shughuli hii ndio itakuwa unakuhusu wewe mpaka mwisho wa mwezi, alhamdulillah, alafu uende zako, mimi sina kitu cha kukulipa. Siku hiyo hiyo utaondoka. Lakini umeambiwa fanya kazi hii, mshahara wako ni kiasi kadhaa, tufanya kazi, kwa sababu unajua mwisho kuna donge nono utapata. Na wengine unakimbia kazi ile kwa sababu mshahara wake mdogo. Sasa je, unaonaje kazi utakayoifanya mshahara wake ikawa ni pepo, janna? Nini maana ya pepo? Nasema Mwenyezi Mungu, aadatu liibadi as-salihina ma la aynun ra'at, hiyo pepo waja wangu nimewaandalia, macho hayajawahi kuona yaliyokuwemo ndani ya pepo, macho hayajawahi kuona, wala udhunun sami'at, wala masikio hayajawahi kusikia, wala khatara ala qalbi bashar, wala haijapita katika nyoyo za watu kuimagine kiasi gani ni nzuri kiasi gani pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii saumu utakayofunga wewe ina malipo yake, na miongoni mwa malipo yake makubwa ni janna, ni pepo. Mtume SAW salam anaongezewa katika aya hizi alizopewa utukufu na ubora wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na takhfifu nyinginezo ndani yake. Faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Hii ni takhfifu nyingine. Mtu yoyote ambaye ataumwa, ni mgonjwa, ana maradhi, huyo asifunge, ruksa kwake kula. Na maradhi yanagawika katika sehemu tatu kubwa. Kuna maradhi ambayo wanachuoni wa fiqh wanayaita maradhun la yurja bur'u, maradhi ambayo hayatarajiwi kupona, ni maradhun muzmin, yanaendelea tu. Haya yameambatanishwa na mtu mzima, shaykhun kabiru sin, hawa ruksa kula. Mwenye maradhi ya aina hii yanayoendelea hayatarajiwi kupona kwa muda mchache, au mtu mzima, shekhe au ajuzi wa kike, hawa ruksa kula, kwa sababu saumu wanadhurika nayo, na baadaye watalipa kitu kinachoitwa fidia. Hawalipi funga kwa kulipa tena kufunga siku nyingine, la, wanalipa kwa kutoa fidia. Ile fidia yao ni sawasawa na wewe ulivyofunga, maana ilikuwa thawabu zao za kufunga wazipate kwa saumu, sasa watazipata kwa kutoa fidia kila siku ambayo watakula maskini watakayemlisha. Kwa hiyo maradhun la yurja bur'u ni aina ya kwanza ya maradhi. Kuna aina ya pili ya maradhi wanasema ni maradhun, maradhi lakini mtu akiwa nayo hawezi kufunga kwa maradhi yale.
Huyu ameruhusiwa kula, lakini hatolipa kafara ya fidia, hatolipa fidia, atasubiri siku zile atakazopona, atalipa saumu. Maradhi yake ni maradhi ambayo yashuku ma'ahu saumu, ni mazito kufunga na saumu pamoja. Wayatadhararu bisawmi, na akifunga na maradhi alionayo atapata madhara, kwa sababu saumu haiendani na maradhi yake. Na wapo baadhi ya watu aina hiyo, kama wenye maradhi ya sukari ambao kiu inazidi sana, anapokaa akawa hali kitu, mara kwa mara, baada ya muda anataka kunywa maji. Na wenye maradhi tofauti na hayo ambayo baadaye anaweza kupona, kama yatapona ataweza kufunga, basi huyu ruksa. Maradhi mengine ni maradhi ambayo hayadhuru saumu. Huyu mtu ana maradhi lakini anaweza kufunga kwa maradhi alionayo. Anaumwa, anajipu kidogo, aseme mimi ninajipu leo basi saumu sifungi, au anaumwa na kidole au jino linauma, saumu haidhuru kwa maradhi yale. Ni maradhi kidogo tu, tumbo au unaharisha au kuna vitu ambavyo vinaweza kwenda sambamba na ufungaji wako na kusiwe na madhara yote. Usichukue advantage kwamba kidogo ukucha unauma ukasema faman kana minkum maridan au ala safar, ana marid famaraduka la yatadhararu bisawm. Hayo maradhi hayana madhara iwapo wewe utafunga pamoja na maradhi hayo. Kwa hiyo maradhi aina tatu haya yote lazima uyatizame maradhi yako, unaumwa maradhi aina gani, au ala safar, au unasafiri nayo. Safari pia ina vigawanyo vitatu. Kuna safari ile ambayo ni nzito, jua kali, hali ni nzito katika safari hilo, basi mtu akafunga, lakini akapata madhara makubwa kutokana na kufunga kwake. Huyu akiwa anajua kwamba atapata madhara ndani ya saumu na anafunga hivyo hivyo, atakuwa ni asi, anaitwa asi kwa sababu alijua kwamba hii ni safari ni nzito, jua ni kali, na saumu yangu mimi nitapata madhara kwa safari hii, na akafunga hivyo hivyo, basi atakuwa ni asi kwa saumu yake ile. Huyu anatakiwa ale katika saumu, katika safari. Nini dalili ya maneno hayo? Mtume sala salam siku moja alifunga akasafiri pamoja na sahaba, kisha baadaye akaletewa salamu Rasulullah, akaambiwa kuna watu sasa hivi wataanguka sasa hivi kutokana na uzito wa saumu. Mtume alipoona vile akaambia sahaba wake mmoja, niletee maji. Akaletewa kopo la maji, akanywa maji mbele ya watu, yani wale sahaba walikuwa pamoja nao katika safari ya kivita, na ilikuwa wakati kama huu alasiri, bado muda mchache tu watu wamalize saumu yao. Lakini alipopata habari kuna watu wanadhurika kwa saumu, Rasulullah akaitisha maji, akanywa maji mbele yao, ili wasiwe na shaka kwamba Mtume alifungua katika ile saumu. Wao wenyewe wameona kwa macho yao. Watu walipoona Mtume anakula anafungua, wengine wakavunja saumu zao, kwa sababu watu walikuwa wanamtizama Mtume anafanya nini, atakachofanya Mtume wanafanya nini. Hata siku moja Mtume alikuwa anasali amevaa viatu, watu wakaja wakafunga sala na viatu vyao, wanamtizama anachofanya, anafanya kile kile sawa bisawa. Baada ya muda Mtume akatupa kiatu na wale nyuma wote wakatupa viatu vyao. Yaani kile anachofanya Mtume anafanya nao. Na hivi ndivyo walikuwa sahaba ridwanullahi alayhi, harisina ala sunnati rasulillah. Alipomaliza salamu, Mtume akauliza, kwa nini mmevua viatu? Akamwambia, tumekuona khala'ta fa khala'na, lamma labista labisna, ulipovaa tulivaa na sisi, na ulipovua tukavua, kosa letu liko wapi ya Rasulullah? Anasema la, mimi amenijia Jibril kanambia kiatu changu kinaudhia, kimeingia najis, nikavua. Sasa na nyie je, kaja Jibril kwambieni? Hasi hatuna habari. Kwa hiyo nyinyi viatu vyenu viko sawa, na hii ni katika kusali na viatu.
Lakini wale wako sio ndani ya msikiti. Usije ukaja hapa ukapigana na watu ukasema nimesikia hadithi ya Mtume alisali na viatu. Ni sehemu maalum ambazo unaweza kusali na viatu. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokunywa maji wote wakanywa isipokuwa watu wachache. Mtume akaletewa habari kwamba kuna watu very strong bado wanaendelea na saumu zao, hawakufungua kama ulivyofungua ya Rasulullah. Akasema Mtume katika hadithi, ulaika al-usatu, ulaika al-usatu, hao walioendelea na saumu zao wameasi. Wamefunga, lakini anasema Mtume wameasi kwa sababu hali ni nzito, tuko safarini na saumu imetudhuru, ni wajibu wa mtu afungue. Hii ni aina ya kwanza ya saumu. Aina ya kwanza ya safari. Aina ya pili ya safari ni safari ambayo mtu ni nzito, lakini anaweza kuvumilia na kustahamili. Safari ni nzito, lakini anaweza kutahammali. Ile ya kwanza ni nzito, hakuweza mtu kutahammali na anadhurika na safari ile akiwa amefunga. Lakini safari ya pili anaweza kutahammali. Ulama wakasema hii inakuwa ni makruh, huyu asi, lakini ni makruh kufunga, ni aula ufungue, ni aula ufungue wewe katika saumu hii ambayo ni nzito, ina shida ndani yake, lakini unaweza kutahammali. Kwa sababu Mtume siku moja alimuona mtu katika zihamu amewekewa mwavuli, huku watu wanakwenda, akauliza na nini huyu? Akaambiwa huwa saim ya Rasulullah, huyu kafunga. Ndipo Mtume alipomtoka maneno ya hekima, laisa min albir as-siyamu fi safar, si katika wema, si katika mambo mazuri mtu kufunga akiwa safarini, sio katika wema. Basi wakaiawili wanazuoni kwamba ni makruh ikiwa hali kama hiyo imekupata, unaweza, lakini safari ina dhiki ndani yake. Unaambiwa as-safaru qit'atun min al-adhab, safari ni sehemu ya adhabu. Hii safari ni sehemu, ni kipande cha adhabu. Kuna sahaba mmoja aliposikia maneno haya anasema, lau nisingesikia hayo maneno matukufu, mimi ningesema al-adhabu qit'atun min as-safar. Yeye mtu ningesema safari ni sehemu ya adhabu, mimi ningesema adhabu ni sehemu ya safari. Maana ndani ya safari kuna mambo mazito mara nyingine yanakupata. Kwa hiyo ukiona kwamba hali ni nzito kama hiyo, ni bora wewe uendelee kula na utakuja kulipa baadaye. Utoe kafara wewe msafiri, utoe fidia, utakuja kuilipa ile saumu. Aina ya tatu ya safari wanasema ni safari ambayo haina mashaka, haina uzito. Zipo safari ambazo hazina uzito ndani yake. Unasafiri katika hali ya hewa inaitwa mu'tadil, haina mashaka, uko katika chombo kizuri, tena hakuna shida ya har, joto, jua, unakwenda kana kwamba umekaa au umelala. Unafika katika hali ambayo unadhani kwamba hukusafiri. Wanachuoni hapa wamekhtalifiana sana ni nini aula, lakini kaulu rajih ni kwamba safari aina hii unatakiwa mtu ufunge. Wengine wakasema la, una khiari, ukipenda funga, ukipenda fungua katika safari aina hii. Wengine wakasema la, kitu kilichokuwa muhimu zaidi ni kutizama wepesi uko wapi, na ukitizama wepesi ni kufunga, kwa sababu kuja tena kulipa peke yako peke yako nje ya Ramadhani kuna uzito. Saumu ya peke yako ina uzito, tena sio ndani ya Ramadhani. Kwa hiyo kulinda ile sharafu kwamba unafunga ndani ya Ramadhani na kuzipata fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani, na unafunga na wenzako na ndani yake kuna wepesi, basi unatakiwa wewe katika safari kama hii ufunge, kwa sababu hakuna madhara ndani yake. Hii ndio Mungu akasema, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambao ndani yake ndio Qur'ani imeteremshwa, hudan linnas, kwa ajili ya kuwaongoza watu, wa bayinatin min alhuda walfurqan, faman shahida minkum ash-shahra falyasum,